Mko tayari kuniombea? Kanisa, mko tayari kuniombea? Wakati mnaenda kuniombea, ninaye mtu ninayempenda na mheshimu na msamini. Wanarusha, kuna kipindi nilipotea hapa mjini nikiwa mkuu wa mkoa na nikaanza kutafutwa. Wangapi wanakumbuka? Na wengine mlinitafuta kwa nguvu kubwa, yuko wapi? Ukweli nilikuwa naumwa na nililishwa sumu. Yasingekuwa maombi ya Watanzania na Mungu kumuinua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kusimamia matibabu yangu, nilitakiwa nife mwaka jana. Napokuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwaambia nahitaji maombi mengine katika nafasi yangu, sina nafasi ya kuyaeleza, lakini wako watu walitamani kuondoa uhai wangu katika nyakati tofauti tofauti, na mwaka jana tena walikuwa kwenye mbio hizo za kuondoa uhai wangu. Usingekuwa mkono wa Mungu, yasingekuwa maombi ya watakatifu wa nchi hii ya Tanzania, wakina mama kwa kina baba, watoto kwa wanaume, asingekuwa Mungu kumuinua Rais Samia kusimamia matibabu yangu, nisingekuwepo leo hapa nimesimama kumshuhudia Mungu. Na watu hawa ni waovu na shauku yao ni moja tu, hawataki kuona haki ikisimama ndani ya taifa letu. Wana uchu na shauku ya kuharibu kila maisha ya mtu mwema na kuyafanya maisha yao kuwa salama katika uharibifu na giza. Na ndio maana ukisikia huko anasema niombeeni, ninayo mengi ningeweza kupata nafasi ya kusema, lakini mengine ni kutokana na viapo. Lakini mengine tunabubujika mbele ya madhabahu ya Mungu na kutoa machozi na kumfurahia Bwana alivyo mwema anayetukomboa usiku na mchana kwenye mikono ya wadhalimu. Kwa naomba sana kwa unyenyekevu mkubwa tumwombee rais wetu. Ni mama mwema sana. Ni mama mwema sana. Na kama kuna mtu anaona jambo haliendi ndivyo anavyotaka, arudi kwenye magoti. Kwa neno la Mungu nasema yeye huvilegeza viuno vya wafalme na kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Rais Samia tumepewa na Mungu. Hakuwa na timu ya kampeni, hajawahi kuwa na mtandao, wala hajawahi kukanyaga watu akijiandaa kutafuta cheo. Wako watu kazi yao ni kukanyaga watu tu, anatafuta cheo kwa kukanyaga watu tu. Yuko tayari kusambaratisha watu, kuumiza watu, kuua watu ili apate cheo. Lakini si Rais Samia. Kama Mungu alitupa, akaamua kumchukua Daktari Magufuli akatupa Daktari Samia, wewe na mimi tuna jukumu la kumwombea, kwa kuwa mapenzi ya Mungu yatatimizwa katika taifa letu. Tumwombee ili Mungu ampe afya njema, na tumwombee sana ili Mungu aendelee kumlinda na kumpa moyo wa ustahimilivu ili aifanye kazi yake. Bila maombi tutabaki na sisi kulalamika kama wanavyolalamika watu wengine. Baada ya kusema hayo, ukirudi nyumbani ukikutana na ndugu yako mmoja, mwambie leo Makonda amekuja kuombewa kwa mchungaji wetu. Na wewe siku ukihitaji maombi, twende kwa mchungaji wetu akakuombee. Kuna ubaya jamani? Wangapi watazidi kuleta watu kwa Bwana ili Bwana ajitwalie utukufu kwa ajili yao?
Tuifanye kazi ya kuwatafuta watu tuwalete. Wewe mwambie njoo uombewe. Habari ya dini mwambie swala la dini, wewe baki na dini yako. Unajua kwa nini? Kwa sababu Ezekiel anasema nami nitang'oa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama, nami nitatia roho wangu ndani yake apate kutaharakisha kuyashika leo mapenzi ya Mungu. Kazi yako wewe sio kumwambia badili dini, njoo uombewe. Alafu kazi ya kubadili, kuokoka, kumjua Kristo, mwachie Roho Mtakatifu atakayefanya operation ya kutoa moyo wa nyama, aweke roho njema, aachie Roho Mtakatifu, na huyo mtu ayafanye mapenzi ya Mungu. Mungu wangu nawabariki sana. Nimefurahi watu wa nje, mwalimu, naona watu wa nje wamesimama. Jamani, wapigeni makofi watu wa nje pia. Sasa siri ya kukaa nje ni nini? Ni kuchelewa kuingia au kutaka kuwahi kuondoka? Siri ya kubaki nje ni mkakati wa kuchelewa kuingia ndani au ni mkakati wa mtu kuwahi, yaani ibada kata umeshatoka. Sasa hata mimi kwenye sherehe huwa naenda nakaa mahala ambako najua wakitangaza buffet ni wa kwanza, kabla ya harusi haijaisha nimeshatoka. Lakini Mungu awabariki sana. Baada ya kusema maneno, nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, na nikuombe uniombee nikiwa nimeongozana na viongozi wenzangu. Nimwambia twendeni mkaone mimi ninavyohuwa nasali. Unajua wakati mwingine mwalimu ukiwa unamwambia watu kule kwamba bwana Mungu anafanya, anasema kuna mimi nimeleta watu kwa Bwana. Kwa wale ambao nimewaleta kwa Bwana leo, naomba msimame. Nimeongozana na kaka yangu na mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya, daktari by professional ya binadamu anaitwa Dr. Suleri. Lakini nimeongozana na kaka yangu Sanga, katibu wetu wa chama wa wilaya. Nimeongozana na dasi wetu wa hapa Arusha jiji, yani huyu mkuu wa wilaya alafu mtendaji mkuu ni yeye. Alafu pia nimeongozana na mwenezi wangu wa chama wa wilaya. Alafu nimeongozana na kaka yangu Gaspar ambaye yeye tuligombea naye ubunge kwenye kura za maoni. Tumekuja kumwabudu Bwana pamoja nanyi. Lakini nimewaleta ili wawe mashahidi ya kwamba mkiwa mnaendelea hapa kufanya ibada, kama kuna usumbufu nao wajue kwamba na Makonda huwa anasali pale. Si unaelewa eh? Yani maana yake ni kwamba wakitaka kusumbua sumbua wajue, lakini na mbunge wetu naye huwa anasali wapi? Kwa wajue na usumbufu anauleta na kwangu. Lakini naamini ni watu wema ambao tumeshirikiana nao, na kazi ya Bwana lazima iendelee kufanyika. Na serikali yetu DASA kwa ananiambia wanao mipango mizuri ya kushirikiana na viongozi wa dini kuhakikisha kwamba ibada zinafanyika kwa mazingira mazuri na watu wengine nao wanafurahia ibada bila kulalamika usumbufu wa aina yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mkae tu, lakini baadaye pia mtatoa sadaka kwa sababu kanisani kwetu tunatoaga sadaka pia. Baada ya kusema hayo, jamani, nimefurahi sana kuwaona. Nimefurahi kuwaona na ninawapenda sana, na niendelee kuomba msichoke kuniombea ili nifanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Nimeona mkono wa Mungu. Si kama mwalimu, unajua mimi kwetu ni mtoto wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo sina mdogo wangu, sina kaka yangu. Lakini mama yangu mzazi ndo msomi kuliko wote, darasa la 7. Alafu baba yangu wakati wanaandikishwa la kwanza, ile zamani tunafanya hivi. Sasa mzee ameenda pale shule, lakini akakuta darasa limejaa. Kwa hiyo akamwambia, kwanza umri wako ni mkubwa, kwa hiyo hata ukifanya hivi mkono unapitiliza, lakini umechelewa kuja. Kwa hiyo baba alichelewa kwenda kuandikishwa, afu akawahi kutoka shule. Kwa hata la kwanza hajafanya nini? Hajasoma.
Sasa fikiria mimi nimefikaje kweli hapa bila Yesu kweli? Yaani kama wewe unamkatia tamaa Yesu ni wewe mwenyewe. Kuna watu umezaliwa baba yako kamaliza form 4, mama yako si ni mwalimu. Yaani hivyo. Na mimi mwalimu nilivyokuwa mjanja nikagundua ukoo huu hauwezi kuendelea hivi. Nilivyompokea Yesu akanipa maarifa, nikaja kuoa hapa Arusha. Na wako zangu hapo hapa Njiro. Kwa hiyo nipiga mahesabu nikasema ili nitoboe ni Yesu, alafu maarifa niliyopata akaniambia mwanangu sikiza, badilisha ukoo. Sasa wewe hujasoma, baba hajasoma, unatafuta mtu naye hajasoma, mnataka kufanya kutiana moyo? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini awe amesoma hajasoma, ili mradi ana Yesu, ni jibu tosha la maisha yetu.
Haleluya. Mshangilie tena Yesu. Moja ya jambo ambalo huwa napenda kulisema na aliwahi kuniambia ni asiwepo ama usiwepo uchawi wa kushinda kwenye eneo lolote. Sasa nataka tumtumie kama icon ya kwenye siasa ya Tanzania kukataa kila uchawi kwenye ardhi ya Tanzania na kwenye eneo la siasa. Wakati fulani kipindi sasa akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, akawa anahojiwa BBC kuhusu mambo mengi Arusha. BBC ikamwambia kuna kanisa moja Arusha likiwa na ibada linajaza barabara, mji unakuwa shida. Yaani sisi Mungu ametuingiza mpaka kule. Akasema hawaendi kulewa pombe, wanaenda kumlewa Roho Mtakatifu. No problem. So kumekuwa na mambo mengi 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 mengi, lakini Mungu yuko kazini. Hallelujah. So ninataka nitamke neno ambalo kwa kuwa yeye ni icon, ni mwakilishi kwenye siasa nzima, tukimwombea huyu, maana yake tumeombea mfumo wa kisiasa Tanzania. Tukimbariki tumeibariki Tanzania. Tukimwombea tumeiombea Tanzania. It's okay. Oh. Haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kama ambavyo mtu huyu anaamini katika mkono wako, tunasimama kama kanisa kukataa kila uchawi katika ardhi ya Tanzania. Tunapinga chochote kinachoitwa nguvu za giza kwenye ardhi na kwenye anga la Tanzania. Uchawi hautashinda, bali nuru itashinda. Giza alitashinda Tanzania, bali nuru itashinda. Katika jina la Yesu Kristo ali hai, malango ya kuzimu hayatoishinda Tanzania, bali malango ya mbinguni ndiyo yatakayoishinda Tanzania. Mbingu zitashinda, kuzimu itashindwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninamtumia mtumishi wako huyu kama point of contact kwenye mfumo wa siasa. Nina contact na politics ya Tanzania kupitia mtumishi wako huyu. Ninafunga uchawi. I decree and declare by the power of the Holy Ghost and through the ministry of angels and in the name of Jesus around the territory of Tanzania, tunateketeza uchawi, tunateketeza kila aina ya ushirikina. Uchawi hautashinda. No gate of hell shall prevail. Hakuna lango la kuzimu litakaloshinda. Iwe nuru Tanzania, iwe nuru Arusha, iwe nuru kaskazini, iwe nuru kusini, iwe nuru kaskazini, iwe nuru mashariki, iwe nuru magharibi. In the mighty name of Jesus. Hatima yako ikatimie. Kusudi alilonalo Mungu juu ya maisha yako likatimie. Mipango alionayo Mungu kwenye maisha yako wewe kama wewe ikatimie. Ile hatima aliyokuandikia wewe Mungu, ninasimama kwenye mlima wa Bwana kusema alichokuandikia Mungu kesho na leo kikatimie katika jina la Yesu. Imekuwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. Wapi kelele za ushindi wa Yesu Kristo? You are blessed. Thank you, sir.
God bless you. Thank you. Hallelujah. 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 Inua mikono miwili juu. Sema Tanzania, lisikie neno la Bwana. Wewe ni makao makuu ya Mungu. Mungu anaishi Tanzania, ila huwa anatembelea nchi zingine, lakini nyumbani kwa Mungu ni Tanzania.